Tushazoea uwaga ni red carpet, ndivyo ambavyo tunaita, lakini katika listening party ya EP ya Nasibu Abdul ni yellow carpet, na kwenye yellow carpet waandishi wa habari wamemtaitisha Baba Levo, na haya ndiyo majibu ya maswali ambayo Baba Levo ameulizwa na waandishi wa habari.
EP naijua ni kali na naamini kila kitu kitaenda kama kilivyopangiwa, kwa sababu Diamond anajulikana, hanaga mambo ya kubahatisha. Nadhani unaona namna ambavyo vitu vyake vimeandaliwa katika level kabisa ya kimataifa. That is.
Okay. Kila mtu anajiuliza labda kwa sababu unasema EP unaijua vizuri. Mtu anajiuliza kuna collaboration ngapi za kimataifa labda. Unaweza kufungulia siri?
Tusubirie tushuhudie kile ambacho Diamond amekiandaa ili iwe surprise kwenu. Tukishahadisia kila kitu sasa itakuwa kuna surprise gani?
Imekuwa ni tofauti kwa awamu hii hapa. Tumezoea uwaga na achiaga tu pasipo maandalizi yote, lakini hii imekuwa katika portion tatu tofauti. Leo ni siku ya kwanza, kuna kesho siku ya pili na siku ya tatu pia. Unahisi ni kwa nini imeamuliwa kufanywa hivi?
Diamond aliniambia mwaka huu ni mwaka wake wa kufanya sanaa. Yaani kule kote alikuwa anacheza cheza, lakini mwaka huu sanaa mtaiona. So let's enjoy. To enjoy haya anayoyafanya. Ameanzia hapa, kesho tena kuna launching party ambao kuna mambo makubwa. Baada ya hapo kuna boti tatu zimeandaliwa kwa ajili ya watu kula kuku tu. Ni kula hela za Diamond. Diamond ameamua kufanana na hela zake na hakuna wa kumzuia. Ameamua kufanana na hela zake. That enough. Yes, yeah.
Kuna kitu ambacho labda tutegemee, utaona kazi ambazo umezitoa hivi karibuni, tutegemee EP na wewe hivi karibuni kutoa.
Yeah. Mimi siwezi kutoa EP kwa sababu bado sina na mashabiki wa kutoa hiyo EP. Bado naendelea kukusanya mashabiki wa kutosha and then baada ya hapo tutatoa EP, hamna shida.
Kitu kikubwa ambacho unaweza kumshauri usiku wa leo Diamond kupitia hili. Kitu kikubwa zaidi.
Diamond kwa kweli ni yeye ndo anatakiwa nishauri mimi, sio mimi nimshauri yeye. Ananizidi hela, ananizidi kila kitu. Unamshauri nini tajiri?